Vida kutoka Bona TV. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umeweza kuja nacho tena, tunaona kwamba umeonyesha jinsi gani hujaridhika na bado unaendelea kupambana. Lakini pia tunataka kufahamu ni vigezo gani ambavyo umeangalia kwa wasanii ambao umeweza kuwachagua kwenye kanivo yako hii. Lakini pia umezungumza swala la fursa kwa wafanyabiashara. Tunafahamu Konde alikuja na biashara ya kutembeza chakula kwenye gari. Biashara ile imeishia wapi? Je, tutaiona katika kanivo yako hii? Hilo hayo ni maswali yangu mawili.
Ningependa kwanza kujibu la pili. Nadhani kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri, haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, ilikuwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga inatakiwa utoe mkono wa kulia, wa kushoto usisikie. Unapotoa mkono wa kulia inatakiwa kushoto usisikie. So tunaomba Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa bidii. The more tutakapozidi kupata riziki basi charity itaendelea, kwa sababu nimetoka mtaani, so nasikia faraja sana ninapomsaidia mtu yote ambaye yuko mtaani, hata kwa punje ya mtama. Kwa hiyo charity zitaendelea kuwepo, lakini kizungumza kuhusu swala la vigezo, kwa bahati mbaya sana mimi huwa sipo katika kufanya selection kwa sababu mimi sio bora zaidi ya wasanii wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huwa wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia wanapokuja kwa swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje ku bondi pamoja, mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo, na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine na wewe umepanga hivi, kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection, uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni letu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania wengine tunawakaribisha kutoka nje.
Ya, kwa majina naitwa Farid, natokea Extra Media. Swali langu kwa uongozi wa WCB. Oh no. Uongozi wa okay.
Keep going, keep going.
Okay, sorry. Kwa uongozi wa Konde Gang. Swali langu ni kwamba kama lebo mnatumia mikakati gani?
Jamani, tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize, naomba. Ameteleza, teleza kupo jamani.
Okay. Kama uongozi mnatumia mikakati gani kukuza mziki wenu ili
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza mziki?
ya kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay.
Lakini swali la pili, umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ukimaanisha Aiora na zingine.
Ayola.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani ushakuongeaga kuhusiana na determination contract. Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Naitwa Kari.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kule waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa, vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa. Swala la kuperform nyimbo zote, swala la termination of contract nadhani umerudi nyuma sana. Hilo swala tulishamaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kulipa kile ambacho niliambiwa nilipe ili ku make it peace, na hayo mambo tushavuka huko. Mimi na own master, kila content yangu unayoiona iko online, it means kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka mwisho na own master mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nayo Yalishapita. Nashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote kwa kuwa na mimi kipindi chote kikubwa.
Swali la mwisho bado. La mwisho. Naomba niulize la mwisho kwenye hapa. Yalikuwa ni matatu eh?
Waulize wanaume bwana.
Sawa. Kwenye kwanza hongera.
Unauliza wanaume bwana nyinyi. Mimi naitwa Mkemia Mkuu.
Ndio.
Swali langu ni kwamba listi ni kubwa, wasanii ni wengi, lakini mwanzo tuliona kuna listi ambayo imetoka ambayo niliona kwenye page ya Harmonize na baadhi ya wasanii pia wakiwemo wa Tanzania. Moja kati ya msanii ni Jux pamoja na Darasa. Lakini baada ya hivyo tukaona kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Harmonize ama uongozi na uongozi wa wasanii wengine ambao tumewataja hapo. Tumesikia upande mmoja, tunataka kusikia pia kwa Harmonize. Lengo na dhumuni la show ni kuleta faraja na unatamani wasanii wote wa Kitanzania wahudhurie kwenye show yako. Lipi ambalo sasa unaweza kutuambia na kutuweka sawa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Ni kweli kumalizana na Jux na ni kweli kumalizana na Darasa? Tunahitaji majibu. Asante.
Kuongezea hapo hata H Baba kwenye list ya yupo.
Na hata H Baba ambaye tunajua ni mwanafamilia wako.
Hata Country Boy.
Hata Country Boy ambaye fanya naye party juzi basi.
Na pengine pia ujibu kwamba mimi niko Ali kutoka Kenya.
Maswali ya ngoma kazi hayo.
Kenya umekuwa juzi, alafu
Maswali ni mangapi sasa? Hebu tuhesabu.
Ni moja tusema lina vipengele vipengele.
tunamuona Otile peke yake kwenye list ya Wakenya.
Kisha kwenye list hapo hapo.
Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia Mkuu.
kwanza niseme kitu kimoja. Hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja. Lengo letu ni kuona muziki wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kupublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tunaweza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho muziki wa Tanzania. So ukiwa na mikwaruzano mara hapa na pale, ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu wataonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Lakini pia ukiacha hilo, halo, naomba tusikilizane basi brother. Sambamba na hilo, kuna uwekezaji, wafanyabiashara wanatamani kuwekeza katika muziki wakiwa wanaona hiyo mikwaruzo kidogo, waandishi wa habari mkikuza ikiwa mikubwa, mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema, sisi ni wamoja na misunderstanding zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu Jux, amekwambia kabisa kwamba bana kulikuwa na disappointment, communication between miscommunication between management yangu na management yake. Na mimi kama kijana ambaye naheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya stylist designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management na management kama management, nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kuipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio ni kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment zinaweza kuwa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii Hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is naheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu Nigeria. Wizkid anaweza kafanya show yake, ona bana, anaweza kaandaa show yake, MTV wanaweza kaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza kaandaa show yao, David anaweza kaandaa show yake, bwana kaandaa show yake, Tiwa Savage kadhalika. Na lazima tufike huko, lakini wa kufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaheshimu taasisi yetu, na sio basi kila kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudie kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa, management kwa management watakao watazungumza. Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu hao wanakuwepo, kwa mfano mtu kama yuko Darasa, tumeshirikiana juzi tu hapo tumefanya wimbo mzuri sana wimbo. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama itakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform hapo pamoja. So tuachane nayo, wapite si ndwele, funika kombe mwanalama pite, we are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakangu Professor Jay, lakini pia kumpa pole pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea katika hali sahihi kabisa, lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Tanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote.